Suala jingine, muulizaji anasema kwamba ametengana na mume wake sasa zaidi ya miaka 6 baada ya kumgundua kuwa ana mwanamke wa nje na pia sio Muislamu. Baada ya kumuuliza akasema amefunga naye ndoa, lakini baada ya kuzaa naye. Anasema mimi sikukubaliana naye na kumtaka muache, lakini amekataa na nimeamua kurudi kwa wazazi wangu Oman. Nimemwomba anipe talaka, lakini mpaka sasa hataki. Anasema anaomba kujua hukumu ya mume huyu na yeye ni afanye. Jawabu ni kwamba ikiwa mmoja katika wanandoa, ikiwa mume au mke, atamshuhudia mwenziwe anafanya kosa la zinaa, kashuhudia waziwazi, au mwenziwe kakiri kwamba amefanya kosa la zinaa, kauli iliyokuwa inamaanisha hilo kwa uwazi, basi hapo ndoa yao inakuwa imeharamika na hawezi tena kukutana katika ndoa. Lakini katika hali iliyokuwa haiko wazi, basi inabidi lazima ibainishwe, kwa vile hapa mwanamke anasema yeye hakumwamini na huyu mume hakukiri kwa mujibu wa swala, kuonesha kwamba kafanya naye makosa kwanza kabla ya kumuoa. Na hii kusema katika swala akasema amefunga naye ndoa, lakini baada ya kuzaa naye, haijulikani kwamba je, kasema yeye mume kwamba kafunga naye ndoa baada ya kuzaa naye, ama haya ni maneno ya mwenye swali huyu mwanamke kwamba yeye anaona kwamba baada ya kuzaa naye ndo kafunga ndoa. Kwa hivyo swala haliko wazi, inapasa libainishwe zaidi. Na kwa vile mwenye swala anasema yupo hapa Oman, basi itakuwa ni busara zaidi kuja katika ofisi ya fatwa ili apate kubainisha na apate kuulizwa yale ambayo yanapasa yawekwe wazi, halafu atapewa hukumu insha Allah. Na kama hajui lugha, hapana neno, anaweza kuja na mtu ambaye atamfasiria. Kama kupatikana, basi sisi tunakuwa tunajua Kiswahili vile vile tupo, tunaweza kumfasiria insha Allah. Wallahu almuwaffiq.